Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhbaruhu biwaqa'i, ni kule kutoa taarifa Qur'ani biwaqa'i za matukio la ya'lamuha illa allamul ghuyub, hakuna anayejua matukio hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Akhbara al-Qur'anu an wuqu'i hawadithi fil mustaqbali, imeeleza Qur'ani kwamba kuna matukio yatatokea baadaye. La ilma li ahadin minan nasi biha, hakuna anayejua kabisa katika watu matukio. Kwa kaulihi, kama kauli Mwenyezi Mungu mtukufu, Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradih. Ghulibatir Rum, sasa hivi Warumi wameshindwa. Fi adna al-ardi, katika nchi iliyo karibu nanyi. Wahum min ba'dihim, min ba'di ghalabihim, lakini na wao baada ya kushindwa kwao huku, sayaghlibuna, na wao watakuja kupata ushindi. Fi bid'i sinin, na hilo ni baada ya miaka michache hivi, kuanzia 3 mpaka 9 watapata ushindi mkubwa sana hawa. Qur'ani inaeleza jambo bado na likaja likatokea vile vile kama Qur'ani ilivyoeleza. Hiyo ni kuthibitisha hadha min indillah. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, na kauli Mwenyezi Mungu alipoeleza wakati watu walikata tamaa kurudi Maka tena, Muhajirina walishakata tamaa kwamba hawatoweza kurudi Maka tena. Mwenyezi Mungu akaeleza latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Latadkhulunna almasjida alharam, kwa hakika, kwa hakika kabisa mtaingia Maka insha Allahu taala, insha Allahu aminin, mtaingia akipenda Mwenyezi Mungu mkiwa salama na amani. Na ikatokea hivyo. Waqassa alquranu qasasa umamin baidatin, imeeleza Qur'ani visa vya umma ulishapita mbali kabisa huko, laisa laha atharun, nyuma ambazo hakuna athari zinazoonesha kwamba kuna umma ulikuwa umepita, wala maalima, wala hakuna maalama yanayojulisha, tadullu ala akhbariha, yanayojulisha taarifa na habari za nyuma zilizopita. Lakini Qur'an imeeleza, wa hadha dalilun, na hii ni dalili inayothibitisha ala annahu min indillah, kwamba Qur'ani hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la takhfa alayhi khafiyah fil hadiri wal madi wal mustaqbali, Allah ambaye kwake hakuna kinachojificha. Fil hadiri, kwa wakati wa sasa, wal madhi, na wakati uliopita, wal mustaqbali, na wakati ujao. Kwa Mungu hakuna kinachojificha. Wa ila hadha alwajhi, na kwa sura hii, min wujuhi al-i'jaz, katika zile sura za i'jaz, arshada Allah subhanahu wa ta'ala biqawlihi, ameelekeza Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kauli yake, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha ant, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Tilka min anba'il ghaibi, tulizo kueleza ni sehemu tu ya habari za ghaib. Nuhiha ilaika, tuliokuletea kwa wahi. Ma kunta ta'lamuha anta, Hukuwa unazielewa hizo taarifa wewe, wala qaumuka, wala watu wako walikuwa hawajui, min qabli hadha, kabla ya hapa.
Hukuwa unazielewa hizo taarifa wewe, wala qaumuka, wala watu wako walikuwa hawajui, min qabli hadha, kabla ya.
Warabiuha, nne katika sura za Ijaz, fasahatu alfadhihi, ni ufasaha wa matamko yake Qur'an, wa balaghatu ibaratihi, na balagha ya maelezo yake, wa quwwatu taathirihi, na nguvu ya kuathiri kwake Qur'an.
Warabiuha, nne katika sura za Ijaz, fasahatu alfadhihi, ni ufasaha wa matamko yake Qur'an, wa balaghatu ibaratihi, na balagha ya maelezo yake, wa quwwatu taathirihi, na nguvu ya kuathiri kwake Qur'an.
Laisa fil Qur'ani lafdhun yambu ani sam'i, hakuna katika Qur'ani tamko likawa sikio halitaki kusikia tamko hilo kwa sababu ya ubaya wa tamko hilo.
Laisa fil Qur'ani lafdhun yambu ani sam'i, hakuna katika Qur'ani tamko likawa sikio halitaki kusikia tamko hilo kwa sababu ya ubaya wa tamko hilo.
Tamko la namna hiyo halipo katika Qur'an.
Tamko la namna hiyo halipo katika Qur'an.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Au yatanafaru ma qablahu au ma ba'dahu, au tamko hilo likawa linapingana na lililo kabla yake au lililo baada yake, hakuna.
Au yatanafaru ma qablahu au ma ba'dahu, au tamko hilo likawa linapingana na lililo kabla yake au lililo baada yake, hakuna.
Wa ibaratuhu fi mutabaqatiha limuqtadi alahwali, na maelezo ya Qur'ani fi mutabaqatiha limuqtadi alahwali,
Wa ibaratuhu fi mutabaqatiha limuqtadi alahwali, na maelezo ya Qur'ani fi mutabaqatiha limuqtadi alahwali,
yapo katika kule
yapo katika kule
kuafikiana kwake limuqtadi alahwali, na hali zinavyotakiwa ziwe.
kuafikiana kwake limuqtadi alahwali, na hali zinavyotakiwa ziwe.
Fi ala mustawa balagha, katika
Fi ala mustawa balagha, katika
kiwango na kilele cha juu kabisa cha balagha.
kiwango na kilele cha juu kabisa cha balagha.
Wayatajalla hadha fi tashbihatihi, na haya yanajitokeza wazi kabisa katika tashbihi za Qur'an, wa amthalihi, na mifano ya Qur'an, wa hujajihi, na hujja, wa mujadalatihi, hujja na mijadala ya Qur'ani.
Wayatajalla hadha fi tashbihatihi, na haya yanajitokeza wazi kabisa katika tashbihi za Qur'an, wa amthalihi, na mifano ya Qur'an, wa hujajihi, na hoja, wa mujadalatihi, hoja na mijadala ya Qur'ani.
Fi ithbatihi lilaqaidi alhaqa, katika kuthibitisha itikadi za kweli kabisa, wa ifhamihi lilmubtilin, na kuwashinda wale wabatili, wa fi kulli ma'nan abara anhu, na katika kila maana iliyozungumzwa na Qur'an.
Fi ithbatihi lilaqaidi alhaq, katika kuthibitisha itikadi za kweli kabisa, ifhamihi lilmubtilin, na kuwashinda wale wabatili, wa fi kulli ma'nan abara anhu, na katika kila maana iliyozungumzwa na Qur'an.
Wa hadafa rama ilayhi, na kila malengo iliyolitaka na kulikusudia Qur'an.
Wa hadafa rama ilayhi, na kila malengo iliyolitaka na kulikusudia Qur'an.
Hasbuna burhanan ala hadha, na kwa kweli yatutosha kuthibitisha uhoja wa Qur'ani.
Hasbuna burhanan ala hadha, na kwa kweli yatutosha kuthibitisha uhoja wa Qur'ani.
Ala hadha shahada, ala hadha shahadatu al-khubara
Ala hadha shahadatu al-khubara
min a'daihi, walio katika maadui zake, wa i'tirafu ahlul bayani, na kukiri wale wataalamu wa somo la bayan, wal balagha, na wataalamu wa balagha, min khusumihi, miongoni mwa wapinzani wake hiyo Qur'ani, lakini wamekiri kabisa kabisa kwamba balagha zimejaa humu katika Qur'an, bayani ndio usiseme.
min a'daihi, walio katika maadui zake, wa i'tirafu ahli bayani, na kukiri wale wataalamu wa somo la bayan wal balagha, na wataalamu wa balagha, min khusumihi, miongoni mwa wapinzani wake hiyo Qur'ani, lakini wamekiri kabisa kabisa kwamba balagha zimejaa humu katika Qur'an, bayani ndio usiseme.
Wal imamani, na wale maimamu wawili, al-imam, maimamu wawili wa mabingwa katika somo la lugha, al-Imam Az-Zamakhshari fi tafsirihi, al-Imam Az-Zamakhshari katika tafsiri yake, na huyu katika itikadi ni katika wanaozuoni wa Mu'tazila.
Walimamani, na wale maimamu wawili, al-imam, maimamu wawili wa mabingwa katika somo la lugha, al-Imam Az-Zamakhshari fi tafsirihi, al-Imam Az-Zamakhshari katika tafsiri yake, na huyu katika itikadi ni katika wanaozuoni wa Mu'tazila.
Pamoja na ubingwa huo wa lugha, lakini katika itikadi ni mwanachuoni katika kundi hilo.
Pamoja na ubingwa huo wa lugha, lakini katika itikadi ni mwanachuoni katika kundi hilo.
Katika tafsiri yake Al-Kashafi itwa hivyo, wa Abdul Qahir, na imamu mwingine Abdul Qahir fi kitabaihi, katika vitabu vyake viwili anapoelezea balagha na bayani zilizo ndani ya Qur'an, akasema katika vitabu vyake viwili Dalailul Ijaz, kitabu kimoja kinaitwa hivyo Dalailul Ijaz, wa Asrarul Balagha, na kitabu kingine kinaitwa Asrarul Balagha.
Katika tafsiri yake Al-Kashafi itwa hivyo, wa Abdul Qahir, na imamu mwingine Abdul Qahir kitabaihi, katika vitabu vyake viwili anapoelezea balagha na bayani zilizo ndani ya Qur'an, akasema katika vitabu vyake viwili Dalailul Ijaz, kitabu kimoja kinaitwa hivyo Dalailul Ijaz, wa Asrarul Balagha, na kitabu kingine kinaitwa Asrarul Balagha.
Takaffala bibayani kathirin, wawili hawa wamebeba dhamana ya kueleza kuwa ni nyingi, min wujuhi alfasaha walbalagha, zile sura za balagha, za fasaha na balagha zilizo ndani ya Qur'an, fi ayati alquran, ndani ya Qur'an wamedhamini na kueleza ziko nyingi sana.
Takaffala bibayani kathirin, wawili hawa wamebeba dhamana ya kueleza kuwa ni nyingi, min wujuhi alfasaha walbalagha, zile sura za balagha, fasaha na balagha zilizo ndani ya Qur'an, fi ayati alquran, wamedhamini na kueleza ziko nyingi sana.
Wa amma quwwatu ta'athirihi fi nufusi, ama Qur'an katika ile nguvu yake kuathiri katika nafsi,
Wa amma quwwatu ta'athirihi fi nufus, ama Qur'an katika ile nguvu yake kuathiri katika nafsi,
wa sultanihi arruhi ala alqulubi, na ule utawala
wa sultanihi arruhi ala alqulub, na ule utawala
na utawala wake wa kiroho kwenye nyoyo za waja.
na utawala wa kiroho kwenye nyoyo za waja.
Fahadha ya'shuru bihi kullu munsifin dhi wujdan,
Fahadha ya'shuru bihi kullu munsifin dhi wujdan,
Hili analihisi kila aliye mwadilifu.
Hili analihisi kila aliye mwadilifu.
Fahadha yashuru bihi kullu munsifin dhi wujdan, hili analihisi kila aliye mwadilifu.
Fahadha yashuru bihi kullu munsifin dhi wujdan, hili analihisi kila aliye mwadilifu.
Wa hasbuna burhanan ala hadha, yatutosha kwamba hii ni hoja kwenye hili, annahu la yumallu sama'uhu, hachoki kuisikiliza.
Hasbuna burhanan ala hadha, yatutosha kwamba ni hoja kwenye hili, annahu la yumallu sama'uhu, hachoki kuisikiliza.
Hakuna mtu anasema nimechoka kusikiliza Qur'an bana.
Hakuna mtu anasema sikiliza Qur'an bana.
Mtu akila akisikia anataka asikie zaidi na zaidi.
Mtu akisikia anataka asikie zaidi na zaidi.
Wala tabla jiddatuhu, wala upya wake hauchakai, kila kisomo kama ndio imeshuka sasa hivi.
Wala tabla jiddatuhu, wala upya wake hauchakai, kila kisomo kama ndio imeshuka sasa hivi.
Waqad qala al-Walid ibn al-Mughira
Waqad qala al-Walid ibn al-Mughira
wa huwa aladdu a'da'i ar-rasuli, na alisema al-Walid ibn al-Mughira katika wale maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kuhusu Qur'an, inna lahu la halawatan, Qur'ani ni tamu, wa inna alayhi la talawatan, na Qur'ani
wa huwa aladdu a'da'i ar-rasul, na alisema al-Walid ibn al-Mughira katika wale maadui wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kuhusu Qur'an, inna lahu la halawatan, Qur'ani ni tamu, wa inna alayhi la talawatan, na Qur'ani
juu yake kuna rangi mzuri, wa inna asfalahu, na chini na ndani ya Qur'ani la mughdiqu, chini yake kuna maana mbalimbali.
juu yake kuna rangi nzuri, wa inna asfalahu, na chini na ndani ya Qur'ani la mughdiqu, chini yake kuna maana mbalimbali.
Wa inna a'lahu la muthmiru, na juu yake kuna toa matunda kila siku.
Wa inna a'lahu la muthmiru, na juu yake kuna toa matunda kila siku.
Ma yaqulu hadha basharun, kwa kweli Qur'ani kama hiyo au maelezo kama haya, maneno kama haya hawezi kuyasema mtu wa kawaida.
Ma yaqulu hadha basharun, kwa kweli Qur'ani kama hiyo, maelezo kama haya, maneno kama haya hawezi kuyasema mtu wa kawaida.
Maneno kama haya binadamu hawezi kuyasema.
Maneno kama haya binadamu hawezi kuyasema.
Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da'u, na haki ni ile inayoshuhudiliwa na mpinzani na adui wa haki hiyo.
Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da'u, na haki ni ile inayoshuhudiliwa na mpinzani na adui wa haki hiyo.
Kwa kweli hiyo inakuwa inathibitisha uhaki.
Kwa kweli hiyo inakuwa inathibitisha uhaki.
Makafiri wenyewe wanasema maelezo kuhusu Qur'ani hii kwamba Qur'ani ni tamu sana.
Makafiri wenyewe wanasema maelezo kuhusu Qur'ani hii kwamba Qur'ani ni tamu sana.
Anwa'u ahkamihi, aina za hukumu za Qur'an.
Anwau ahkam, aina za hukumu za Qur'an.
Anwa'u al-ahkami allati jaa biha al-Qur'anu al-Karimu thalatha, aina za hukumu za Qur'ani zilizoletwa na Qur'ani tukufu ziko tatu.
Anwau al-ahkam allati jaa biha al-Qur'anu al-Karim thalath, aina za hukumu za Qur'ani zilizoletwa na Qur'ani ziko tatu.
Al-awwalu ahkamu i'tiqadiyya, hukumu za kiitikadi, tataallaqu bima yajibu ala al-mukallafi, hizo zinahusiana na kile kinacholazimika kwa mukallaf, i'tiqaduhu fillahi,
Al-awwal ahkamu i'tiqadiyya, hukumu za itikadi, tataallaqu bima yajibu ala al-mukallafi, hizo zinahusiana na kile kinacholazimika kwa mukallaf, i'tiqaduhu fillahi,
kina mlazimu kuamini kuhusu Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na siku kuamini siku ya mwisho.
kina mlazimu kuamini Mwenyezi Mungu wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, kuamini siku ya mwisho.
Hiyo hukumu za namna hiyo zimeelezwa katika Qur'an.
Hiyo namna hiyo zimeelezwa katika Qur'an.
Wathani, hukumu za pili zilizoelezwa katika Qur'an, ahkamu khuluqiyya, ni hukumu za tabia, tataallaqu bima yajibu ala almukallafi, zinazohusiana na kile kinacho lazimika kwa mukallaf, an yatahalla bihi, kujipamba nacho, min alfadaili, ya mambo bora, wa an yatakhalla anhu min arradhaili, na kuyaacha yale mabaya na machafu.
Wathani, hukumu za pili zilizoelezwa katika Qur'an, ahkamu khuluqiyya, ni hukumu za tabia, tataallaqu bima yajibu ala almukallafi, zinazohusiana na kile kinacho lazimika kwa mukallaf yatahalla bihi, kujipamba nacho, min alfadaili, mambo bora, yatakhalla anhu min arradhaili, na kuyaacha yale mabaya na machafu.
Wathalithu ahkamu amaliya, tatu ni hukumu za kimatendo, tataallaqu bima yasduru anil mukallafi, hapo zinahusiana na kile kinachojitokeza kutoka kwa mukallaf, min aqwalin wa af'alin wa uqudin wa tasarrufatin,
Wathalithu ahkamu amaliya, tatu hukumu za kimatendo, tataallaqu bima yasduru anil mukallafi, hapo zinahusiana na kile kinachojitokeza kutoka kwa mukallaf, aqwalin wa af'alin wa uqudin wa tasarrufatin,
maneno ya mukallaf, matendo ya mukallaf,
maneno ya mukallaf, matendo ya mukallaf,
mikataba ya mukallaf, utendaji mbalimbali, miamalati mbalimbali ya mukallaf, yote imeelezwa katika ahkamul amaliya katika Qur'an.
mikataba ya mukallaf, utendaji mbalimbali, miamalati mbalimbali ya mukallaf, yote imeelezwa katika ahkamul amaliya katika Qur'an.
Wa hadha an-naw'u athalithu, na aina ya hukumu hii ya tatu, huwa alfiqhu alquran, ndiyo inaitwa fiqihi ya Qur'an.
Wa hadha an-naw'u athalithu, na aina ya hukumu hii ya tatu, huwa alfiqhu alquran, ndio inaitwa fiqhi ya Qur'an.
Wa huwa almaqsudu alwusul ilayhi, na hii ndiyo inayolengwa kufikia ilaihi, kwenye hiyo, biilmi usuli alfiqh, elimu ya usuli alfiqh.
Wa huwa almaqsudu alwusul ilayhi, na hii ndiyo inayolengwa kufikia ilaihi, kwenye hiyo biilmi usul na elimu ya usul fiqh.
Wal ahkamu alamaliyatu fi alqur'ani, na hukumu za kimatendo katika Qur'ani, tantadhimu nawain, zagawika katika aina mbili.
Wal ahkamu alamaliyatu fi alquran, hukumu za kimatendo katika Qur'ani, tantadhimu nawain, zagawika katika aina mbili.
Ahkamu alibadat min salatin wa saumin wa zakatin wa hajjin, kuna hukumu za ibada kama vile sala, funga, zaka, wa nadhiri, nadhiri, wa yamini, viapo, wa nahwiha, na mfano wa vitu kama katika min alibadati, katika ibada, allati yuqsadu biha, ambazo za kusudiwa ibada hizo, tandhimu alaqatul insani bi rabbih, kupanga, kinachokusudiwa katika ibada hizo ni kupanga uhusiano wa mtu na Mola wake.
Ahkamu alibadat min salatin wa saumin wa zakatin wa hajjin, kuna hukumu za ibada kama vile sala, funga, zaka, wa nadhri, nadhiri, wa yamini, viapo, wa nahwiha, na mfano wa vitu kama min alibadati, katika ibada allati yuqsadu biha, ambazo za kusudiwa ibada hizo, tanzimu alaqatul insani bi rabbih, kupanga kinachokusudiwa katika ibada hizo ni kupanga uhusiano wa mtu na Mola wake, ahkamul muamalat, na hukumu za miamala mbalimbali, kuuza, kununua, min uqudin, mikataba, wa tasarrufatin, utendaji, miamala, wa uqubat, adhabu, wa jinayat, madakes wa ghairiha, na zingine, mimma ada alibadati, katika yale ambayo sio ibada.
Wa ahkamul muamalat, na hukumu za miamala mbalimbali, kuuza, kununua, min uqudin, mikataba, wa tasarrufatin, utendaji, miamala, wa uqubatin, adhabu, wa jinayatin, madakes, wa ghairiha, na zingine, mimma ada alibadati, katika yale ambayo sio ibada. Wa Mimma yuqsadu biha, na kinacholengwa humo, tandhimu alaqatul mukallafina, ni kupanga mahusiano ya mja
Mimma yuqsadu biha, na kinacholengwa humo, tanzimu alaqatu mukallafina, ni kupanga mahusiano ya mja
ya watu waliobaleghe, kuweka kupanga uhusiano ya watu waliobaleghe na wana akili, baadhihim bibadh, wao kwa wao, sawaun akanu afradan, sawa
ya watu waliobaleghe, kuweka kupanga uhusiano ya watu waliobaleghe na wana baadhihim bibadh, wao kwa wao, sawaun akanu afradan, sawa
ilikuwa ni mtu mmoja mmoja, am umaman, au ilikuwa ni umma mbalimbali, am jamaati, au ilikuwa ni vikundi mbalimbali.
ilikuwa ni mmoja mmoja, am umam, au ilikuwa ni umma mbalimbali, am jamaati, au ilikuwa ni vikundi mbalimbali.
Fa ahkamu ma ada alibadat, hukumu zisizo za ibada, tusaba fil istilahi shar'i, zinaitwa katika istilahi ya kisheria ahkamul muamalat, zinaitwa hivyo ahkamul muamalat.
Fa ahkamu ma ada alibada, hukumu zisizo za ibada, tusama fi istilahi shar'i, zinaitwa katika istilahi ya kisheria ahkamu almuamalat, zinaitwa hivyo ahkamu almuamalat.
Wa amma fi istilahi al-asri al-hadith, tukija katika istilahi ya wakati huu wa sasa, faqad tanawwa'at ahkamul muamalat, zipo aina mbalimbali hizi hukumu za miamala, bihasabi ma tataallaqu bihi, kulingana na kile kinachohusiana nazo na hukumu hizo, wama yuqsadu biha, na kile kinacholengwa, ila al-anwa'i al-atiya, imegawika katika aina zifuatazo.
Wa amma fi istilahi al-asri al-hadith, tukija katika istilahi ya wakati huu wa sasa, faqad tanawwa'at ahkamu almuamalat, zipo aina mbalimbali za miamala, hasabi ma tataallaqu bihi, kulingana na kile kinachohusiana nazo na hukumu hizo, wama yuqsadu biha, na kile kinacholengwa, ila al-anwa'i al-atiya, imegawika katika aina zifuatazo.
Moja, ahkamu al-ahwali ash-shakhsiyya, hukumu za ahwali ash-shakhsiyya, wa hiya allati tataallaqu, ni zile ambazo zinahusiana, tataallaqu, zina uhusiano bil usra, na familia, min badi tukawuniha, tokea pale inapoanza familia.
Moja, ahkamu al-ahwali ash-shakhsiyya, hukumu za ahwali ash-shakhsiyya, wa hiya allati tataallaqu, ni zile ambazo zinahusiana, tataallaqu, zina uhusiano bil usra, na familia, min badi tukawuniha, tokea pale inapoanza familia.
Wa yuqsadu biha tanzimu alaqati zawjain, na kinacholengwa kwenye hili ni kupanga, kurekebisha na kupanga
Wa yuqsadu biha tanzimu alaqati zawjain, na kinacholengwa kwenye hili ni kupanga, kurekebisha na kupanga
uhusiano wa wanandoa, wal aqaribi, uhusiano wa wanandugu, ba'dhum bi ba'd, baadhi yao kwa wengine.
uhusiano wa wanandoa, wal aqaribi, uhusiano wa wanandugu, ba'dhum bi ba'd, baadhi yao kwa wengine.
Wa ayatuha fil Qur'an, aya zilizozungumzia ahkamu al-ahwali ash-shakhsiyya ziko nahau 70, ziko 70.
Wa ayatuha fil Qur'an, aya zilizozungumzia ahkamu ahwali shakhsia ziko nahau 70, ziko 70.
Pili, wal ahkamu al-madaniyya, hukumu za kimaendeleo, wa hiya allati tataallaqu bi muamalati al-afradi, na hizi ni zile zinazohusiana na miamala
Pili, wal ahkamu almadaniyya, hukumu za kimaendeleo, allati tataallaqu bi muamalati al-afrad, na hizi ni zile zinazohusiana na miamala
ya watu mmoja mmoja,
ya watu mmoja mmoja,
wa mubadalatihim, na mabadilishano yao, min bai'in, katika kama vile mauzo, ijaratin, kukodisha, warahan, kuweka rahani, wakafalatin, kudhamini na kuchukua dhamana, washirka, ushirika, wa mudayana,
wa mubadalatihim, na mabadilishano yao, min bai'in, kama vile mauzo, ijaratin, kukodisha, warahani, kuweka rahani, wakafalatin, kudhamini, kuchukua dhamana, ushirika, wa mudayana,
ushirika na kudaiana, wa wafai bililtizami, na
ushirika na kudaiana, wa wafai bililtizami, na
kutekeleza
kutekeleza vile
vile walivyokubaliana na kujilazimisha wenyewe kwenye hivyo kuvitekeleza.
walivyokubaliana na kujilazimisha wenyewe kwenye Wayuqsadu biha tanzimu alaqati afrad al-maliya, hii inakusudiwa kupanga uhusiano, ni kupangilia nidhamu na uhusiano wa mmoja mmoja suala la mali, wa hifdhi haqi kulli dhi haqi, na kulinda kila haki ya mwenye haki.
Wa yuqsadu biha tanzimu alaqati al-afrad al-maliya, hii inakusudiwa ni kupanga uhusiano, ni kupangilia nidhamu na uhusiano wa mmoja mmoja katika suala la mali, wa hifdhi haqi kulli dhi haqqin, na kulinda kila haki ya mwenye haki. Wa ayatuha fil Qur'an, aya zake katika Qur'an nahau 70,
Wa ayatuha fil Qur'an, aya zake katika Qur'an nahau 70,
ziko kama 70.
ziko kama 70.
Wal ahkamu aljinaiya, na hukumu za jinaiya za madakes, hukumu za madakes zilizo katika Qur'an, wa hiya allati tataallaqu bima yasduru anil mukallafi, na hii inahusiana na yale yanayojitokeza na kufanywa na mukallaf min jaraim, kama vile makosa ya jinai, wama yastahiquhu alaiha min uquba, na kile anachostahiki huyo alofanya kosa la jinai katika adhabu.
Wal ahkamu aljinaiya, na hukumu za jinaiya za madakes, hukumu za madakes zilizo katika Qur'an, wa hiya allati tataallaqu bima yasduru anil mukallafi, na hii inahusiana na yale yanayojitokeza kufanywa na mukallaf min jaraim, kama vile makosa ya jinai, wama yastahiquhu alaiha min uquba, na kile anachostahiki huyo alofanya kosa la jinai katika adhabu.
Wa yuqsadu biha, na kinachokusudiwa katika ahkamu aljinaiya, hifdhu hayati nnasi wa amwalihim, ni kuhifadhi maisha ya watu na mali zao, wa a'radihim, na kuhifadhi na kulinda heshima zao, wa huquqihim, na haki zao, wa tahdidi alaqati almajni alayhi biljani, na kuweka mipaka ya uhusiano ya mfanyiwa kosa la jinai biljani,
Wa yuqsadu biha, na kinachokusudiwa katika ahkamu aljinaiya, hifdhu hayati nnasi wa amwalihim, ni kuhifadhi maisha ya watu na mali zao, wa a'radihim, na kuhifadhi na kulinda heshima zao, huquqihim, na haki zao, wa tahdidi alaqati almajni alayhi biljani, na kuweka mipaka ya uhusiano ya mfanyiwa kosa la jinai biljani,
uhusiano ulio na huyo mfanya kosa aliyefanya kosa hilo la jinai.
uhusiano ulio na huyo mfanya kosa aliyefanya kosa hilo la jinai.
Wa bil umma, na uhusiano mwingine ni kila mmoja haki yake na umma ipoje.
Wa bil umma, na uhusiano kila mmoja haki yake na umma ipoje.
Wa ayatuha, na aya zinazozungumzia hukumu hizi ahkamu aljinaiya fil Qur'an, katika Qur'an nahau 30, ziko kiasi cha 30.
Wa ayatuha, na aya zinazozungumzia hukumu hizi ahkamu jinaiya Qur'an, katika Qur'an nahau 30, ziko kiasi cha 30.
Wa ahkamu almurafaat, na hukumu za kukata rufaa za kesi, Qur'an imeeleza hayo.
Wa ahkamu almurafaa, na hukumu za kukata rufaa za kesi, Qur'an imeeleza hayo.
Wa hiya allati tataallaqu bilqada'i washahada walyamin, ni zile ambazo zina uhusiano wa hukumu, ushahidi
Allati tataallaqu bilqada washahada walyamin, ni zile ambazo zina uhusiano wa hukumu, ushahidi na viapo.
na viapo. Wayuqsadu biha, na kinacholengwa kwa hukumu hizi tandhimu lijraat, ni kupanga mwenendo wa kesi za kimahakama, litahqiqi aladli baina nnas, ili kufikia uadilifu kwa watu.
Yuqsadu biha, na kinacholengwa kwa hukumu hizi tanzimu lijraat, ni kupanga mwenendo wa kesi za kimahakama, tahqiq al-adli baina an-nas, ili kufikia uadilifu kwa watu.
Wa ayatuha fil Quran, na aya zake zilizo katika Quran nahau ziko kiasi cha 13.
Wa ayatuha fil Quran, na aya zake zilizo katika Quran nahau ziko kiasi cha 13.
Wal ahkamu dusturiya, tano ni hukumu za kidasturi.
Wal ahkamu dusturiya, tano ni hukumu za kidasturi, wa hiya allati hukumu na kanuni za kikatiba, wa hiya allati tataallaqu bi nidham al-hukmi wa usuli, ni zile ambazo zina mahusiano na kupanga
Wa hiya allati hukumu na kanuni za kikatiba. Wa hiya allati tataallaqu binidhami alhukmi wa usulih, ni zile ambazo zina mahusiano na kupanga hukumu na misingi yake. Wa yuqsadu biha, na kinacholengwa kwenye hiyo tahdidu alaqatul alhakimi bilmahkumi, ni kuweka mipaka na uhusiano kati ya alhakimi bilmahkumi, hakimu na
na misingi yake. Yuqsadu biha, kinacholengwa kwenye hiyo tahdidu alaqatu alhakimi bilmahkumi, ni kuweka mipaka na uhusiano kati ya alhakimi bilmahkumi, hakimu na
uhusiano wa hakimu na mhukumiwa.
uhusiano wa hakimu na mhukumiwa.
Wa takriru ma lilafradi, na kuyathibitisha yaliyo kwa mmoja mmoja.
Wa takriru ma lilafradi, na kuyathibitisha yaliyo kwa mmoja mmoja.
Waljamaati, na wengi, min huquqin, katika haki mbalimbali.
Waljamaati, na wengi, min huquqin, katika haki mbalimbali.
Wa ayatuha nahau 10, na aya zake ziko kama 10.
Wa ayatuha nahau 10, na aya zake ziko kama 10.
Wal ahkamu dawliya, na kuna hukumu zingine za kimataifa.
Wal ahkamu dawliya, na kuna hukumu zingine za kimataifa.
Ya salam,
Salam.
hukumu za UN za Umoja wa Mataifa ziko katika Quran.
Hukumu za UN za Umoja wa Mataifa ziko katika Qur'an.
Wal ahkamu dawliya, hukumu za kimataifa.
Wal ahkamu dawliya, hukumu za kimataifa, allati tataallaqu bi muamalati ad-dawliya ad-dawla al-islamiyya, ni zile ambazo zina mahusiano
Wa hiya allati tataallaqu bi muamalati ad-dawliya ad-dawlati al-islamiyya, ni zile ambazo zina mahusiano na utendaji na kutenda kwa serikali ya Kiislamu, lighairiha min ad-dawli, na dola zingine ambazo sio za Kiislamu, bimuamalati ghairi almuslimina fi ad-dawli al-islamiyya, pia miamala waifanyayo wasio Waislamu ambao wako katika dola na serikali ya Kiislamu, zote ahkamu zake ziko katika Quran.
na utendaji na kutenda kwa serikali ya Kiislamu, lighairiha min ad-dawla, na dola zingine ambazo sio za Kiislamu, bimuamalati ghairi almuslimina fi ad-dawla al-islamiyya, pia miamala waifanyayo wasio Waislamu ambao wako katika dola na serikali ya Kiislamu, zote ahkamu zake ziko katika Qur'an.
Wayuqsad biha, kinacholengwa katika hili tahdidu alaqatu ad-dawli al-islamiyya, ni kuweka mipaka ya uhusiano kati ya serikali ya Kiislamu bi ghairiha, na serikali zingine, min ad-dawli ya serikali, fi silmi, katika wakati wa amani, wa fil harbi, wakati wa kivita, zote zimeelezwa.
Yuqsad biha, kinacholengwa katika tahdidu alaqatu ad-dawla al-islamiyya, ni kuweka mipaka ya uhusiano kati ya serikali ya Kiislamu bighairiha, na serikali zingine, min ad-dawla ya serikali, silmi, katika wakati wa amani, wa fil harbi, wakati wa kivita, zote zimeelezwa.
Wa tahdidu alaqati almuslimin bi ghairihim, na kuweka mipaka na uhusiano kati ya Waislamu bi ghairihim, na wasio Waislamu, fi biladi ad-dawli, wanaoishi katika nchi za Kiislamu al-Islamiyya.
Tahdidu alaqati almuslimin bighairihim, na kuweka mipaka na uhusiano kati ya Waislamu bighairihim, na wasio Waislamu fi biladi ad-dawla, wanaoishi katika nchi za Kiislamu al-Islamia.
Wa ayatuha, na aya zake nahu 25, ziko kama 25.
Wa ayatuha, na aya zake nahu 25, ziko kama 25.
Wal ahkamu al-iqtisadiyya wal maliyya, katika Qur'ani kuna hukumu za kiuchumi,
Wal ahkamu al-iqtisadiyya wal maliyya, katika Qur'ani kuna hukumu za kiuchumi,
wal maliyya na za mali. Wa hiya allati tataallaqu bihaqqi as-sa'ili wal mahrum, na hizi zina mahusiano na haki ya muombaji na haki ya asiye na kitu.
malia na zamani, hiya allati tataallaqu bihaqqi as-sa'ili wal mahrum, na hizi zina mahusiano na haki ya muombaji na haki ya asiye na kitu.
Fi mali al-ghani, katika mali ya tajiri.
Mali al-ghani, katika mali ya tajiri.
Qur'ani imeelekeza kuna mahusiano kati ya haki ya huyu asiye na kitu na anayeomba hana kitu kwa matajiri.
Qur'ani imeelekeza kuna mahusiano kati ya haki ya huyu asiye na kitu na anayeomba hana kitu kwa matajiri.
Haki hii Qur'ani imeeleza kuna hukumu zake.
Haki hii Qur'ani imeeleza kuna hukumu zake.
Wa tandhimi almawaridi walmasarifi, na kupangilia mapato na matumizi katika serikali, katika kwa mtu mmoja mmoja, katika kampuni na kadha, yote yamo ndani ya Quran.
Tanzimi almawaridi walmasarifi, na kupangilia mapato na matumizi katika serikali, katika mtu mmoja mmoja, katika kampuni na kadha, yote yamo ndani ya Qur'an.
Wa yuqsadu biha tanzimu alaqat almaliyya, na hapa kinacholengwa ni kupanga mahusiano ya kimali baina al-aghniyai wal fuqara, kati ya matajiri na mafakiri, wa baina ad-dawlati wal afrad, na kati ya serikali na watu binafsi mmoja mmoja.
Wa yuqsadu biha tanzimu alaqat almaliyya, na hapa kinacholengwa ni kupanga mahusiano ya kimali baina al-aghniyai wal fuqara, kati ya matajiri na mafakiri, wa baina ad-dawlati wal afrad, na kati ya serikali na watu binafsi mmoja mmoja.
Wa ayatuha nahau 10, na aya zake ziko 10.
Wa ayatuha nahau 10, na aya zake ziko 10.
Wa man istaqraa ayatul ahkami fil Quran, na yule anayezifuatilia kwa kufanya utafiti wa hukumu wa ahkami fil Quran,
Wa man istaqraa ayatul ahkami fil Quran, na yule anayezifuatilia kwa kufanya utafiti wa hukumu wa ahkami fil Quran,
hukumu zilizo ndani ya Quran, yatabayyana anna ahkamahu tafsili, ataelewa, itakuwa wazi kwake kwamba hukumu zake za mchanganuo fil ibadat, katika ibada,
hukumu zilizo ndani ya Quran, yatabayyana anna ahkamahu tafsili, ataelewa, itakuwa wazi kwake kwamba hukumu zake mchanganuo fil ibadati, katika ibada,
wama yulhaqu biha min al-ahwali ash-shakhsiyya, na kinachoingizwa katika hukumu za ibada katika mambo ya binafsi, wal mawarithi, na masuala ya mirathi, lianna akthara ahkama hadha an-naw, kwa sababu nyingi ya hukumu hizi za aina hii taabudiyya, hukumu za namna hii ni hukumu za taabudiyya.
wama yulhaqu biha min al-ahwali ash-shakhsiyya, na kinachoingizwa katika hukumu za ibada katika mambo ya binafsi, wal mawarithi, na masuala ya mirathi, lianna akthara ahkama hadha an-naw, kwa sababu nyingi ya hukumu hizi za aina hii taabudiyya, hukumu za namna hii hukumu za taabudiyya.
Kama hukumu za mirathi ni hukumu taabudiyya, hauruhusiwi Muislamu katika ahkami za namna hii kuuliza, huruhusiwi Kuuliza kwa nini iwe huyu arithi nusu, huyu arithi robo, huyu ujue hekima usijue hekima.
Kama hukumu za mirathi ni hukumu taabudiyya, haina hauruhusiwi Muislamu katika ahkami za namna hii kuuliza, Kuuliza kwa nini iwe huyu arithi nusu, huyu arithi robo, huyu ujue hekima usijue hekima.
Ahkami za namna hii ni hukumu taabudiyya, hazina mjadala wa masala kama hayo.
Ahkami za namna hii ni hukumu taabudiyya, hazina mjadala wa masala kama haya, wala majala lilaqli fihi, wala hakuna nafasi ya mtu
Wala majala lilaqli fihi, wala hakuna nafasi ya mtu nafasi ya akili kulielewa hilo kwamba kwa nini huyu apate hiki na kuna wala yatatawaru bitatawuri albiat, wala hayaendelei
nafasi ya akili kulielewa hilo kwamba kwa nini huyu apate hiki na kuna wala yatatawaru bitatawuri albiat, wala hayaendelei
kwa maendeleo ya mazingira.
kwa maendeleo ya mazingira.
Hukumu za namna hii za taabudia maendeleo yanavyoendelea mbele zenyewe zinabaki pale pale zilivyo, haziendelei mbele.
Za namna hii za taabudia maendeleo yanavyoendelea mbele zenyewe zinabaki pale pale zilivyo, haziendelei mbele.
Wa amma fima ada alibadat, ama
Wa amma fima ada alibada, ama
kwa yaliyo sio ibada, hukumu zile ambazo sio ibada, wal ahwalu shakhsiyya, na yale mambo ya watu binafsi, min al ahkam al madaniya, za hukumu za madaniya, wal jinaiya wad dusturiya wad dawliya wal iqtisadiya, za namna hizi hukumu za hivi, fa ahkamuhu fiha qawaidu amma, hukumu zake basi hukumu zake zina kanuni kuu, wa mabadiu asasiya, na misingi ya asili, walam yataarrad fiha litafsilati juz'iyya, na haikueleza Qur'ani katika hiyo kwa mchanganuo ya visehemu vidogo vidogo vya hukumu hizo, illa fi nadir, isipokuwa kwenye yale ambayo ni nadra sana.
kwa yaliyo sio ibada, hukumu zile ambazo sio ibada, wal ahwalu shakhsiyya, na yale mambo ya watu binafsi, min al ahkam al madaniya, za hukumu za madaniya, wal jinaiya wal dusturiya wal dawliya wal iqtisadiya, za namna hizi hukumu za hivi, fa ahkamu fiha qawaidu amma, hukumu zake zina kanuni kuu, wa mabadiu asasiya, na misingi ya asili, walam yataarrad fiha litafsilati juz'iyya, na haikueleza Qur'ani katika hiyo kwa mchanganuo ya visehemu vidogo vidogo vya hukumu hizo, illa fi nadir, isipokuwa kwenye yale ambayo ni nadra sana.
Lianna hadhihi alahkama, kwa sababu hukumu hizi tatawuru bitatawuri albiat wal masalih, hizi zinakubali kuendelea kwa kulingana na maendeleo ya mazingira na maslahi.
Lianna hadhihi alahkama, sababu hukumu hizi tatawuru bitatawuri albiat wal masalih, hizi zinakubali kuendelea kwa kulingana na maendeleo ya mazingira na maslahi.
Faqtasara alquranu fiha, Qur'ani ikaishia kwenye hukumu za namna hii, ala alqawaid alamma, kuweka kanuni kuu tu, wanazuoni wakapitia hapo watatoa hukumu, walmabadi alasasiya, na misingi, liyakuna ulatul amri, ili viongozi na wanaozuoni wa Kiislamu waweze fi kulli asr, katika kila asri, fi saatin, wawe katika nafasi ya uhuru na upana, min ay yufsilu qawaninahum, kuchanganua sheria
Faqtasara alquran fiha, Qur'ani ikaishia kwenye hukumu za namna hii, ala alqawaid alamma, kuweka kanuni kuu tu, wanazuoni wakapitia hapo watatoa hukumu, walmabadi alasasiya, na misingi, liyakuna ulatul amri, ili viongozi na wanaozuoni wa Kiislamu waweze fi kulli asr, katika kila asri, fi saatin, wawe katika nafasi ya uhuru na upana, min ay yufsilu qawaninahum, kuchanganua sheria
za katika vipengele hivyo, fiha, katika vipengele hivyo, hasaba masalihihim fi hududi ususi alqurani, kulingana na maslahi yao katika fi hududi ususi alquran, isivuke katika misingi ya Qurani tu, min ghairi istidami, bila ya kugongana, bihukmin juz'iyyin fihi, na hukumu za juz'i katika Qur'an.
za katika vipengele hivyo, fiha, katika vipengele hivyo, hasaba masalihihim fi hududi ususi alqurani, kulingana na maslahi yao katika fi hududi ususi alquran, isivuke katika misingi ya Qur'an, min ghairi istidami, bila ya kugongana, bihukmin juz'iyyin fihi, na hukumu za juz'i katika Qur'an.
Hivi ndivyo Qur'an imeweka misingi, alafu wanazuoni watafika hapo kwenda kuchanganuka katika kila asri hizo ahkami za juz'iyati na bila kugongana.
Hivi ndivyo Qur'an imeweka misingi, alafu wanazuoni watafika hapo kwenda kuchanganua katika kila asri hizo ahkami za bila kugongana.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.